Taratibu yake. Sema Steve Nyerere kwa uono wake kaamua kuunganisha watu wote tuwe pamoja, lakini hata Twanga Pepeta tuna utaratibu wetu pia.
Wote. Lakini kwa michezo haiwezekani hiyo kuunganisha vilabu vyote kufanya tukio kwa
Wanaweza, kila klabu ina utaratibu wake na sisi tuna utaratibu wake. Hata sisi kwenye bendi tuna utaratibu wetu wa kusoma hitima, kusoma dua, kuombea waliokuwa wasanii wa ndani ya Twanga Pepeta. Lakini ndio maana nakwambia Steve Nyerere katafuta mapana, kafikiria, kabuni akili kwamba hii nifanye kwa wote. Na tunamshukuru hata waziri alikuwepo jana, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, naibu waziri alikuwepo hapa mwanzo mwisho, kaondoka saa 2 hapa tunamsindikiza. Lakini katika mazungumzo yake akasema tunayafikiria sisi hapa kama Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuwa tunafanya kitu hichi kikubwa zaidi. Na akasema hata mwakani tukifanya hichi kitu atakisapoti zaidi na zaidi na zaidi. Tumuombee tu aendelee kuwepo kwenye wizara hii.
Mama, labda nikutoe hapa kidogo nimalizie kwa upande wangu mimi. Ratiba ya mkutano mkuu wa Simba Sports Club imetangazwa. Umeona siku ya jana kumetolewa ratiba mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao utafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Mimi sio msemaji wa Simba. Simba tuna taratibu zake. Na nyinyi waandishi wa habari siku hizi mmeshawajua tabia zenu. Mkishakuja kwenye engo ingine, mara Twanga Pepeta, mara Faraja Tasnia, lazima mtachomekea mpira na lazima mtachomekea Simba. Mimi sikatai uchomekea Simba, lakini si Simba tuna utaratibu wetu. Haya masuala yote yanahusu mkutano mkuu. Muhusika mkuu mwenye mkutano wake, mhusika mkuu ni chairman wa club ambaye ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo anayeshughulika na haya maswali ni Murtaza Mangungu, mtafute, au umeshindwa kumpata Murtaza Mangungu, mfuate msemaji wa klabu, meneja habari wa klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally, au atakuridhisha vitu vyote vya ndani.
Lakini hongereni sana, naona sasa hivi utulivu upo wa kutosha ndani ya Simba.
Sisi siku zote tuna utulivu tu, vidudu mtu tu aliingia na vidudu mtu waga wakai sana. Si vidudu, kidudu kikiingia kinatoka, kinakuwa hakina uhai.
Ni wakina nani ambao wametoka?
Watajijua wenyewe. Hivyo vidudu huwa vidudu mtu walioingia Simba watajijua wenyewe, na kidudu kikiingia huwa kinakufa. Kinapigwa.
Mimi nimalizie mamangu kwa upande wangu la mwisho. Nimepita pita katika page za Instagram na mitandao ya kijamii na kutana na habari inasema ya kwamba aliokuwa mtoto wako zamani, ni mtoto wako nadhani kusema ni mwanao au mdogo wako, inasema kwamba Haji Manara yuko mbioni kurejea Simba. Hii ina ukweli wote?
Siwezi kumsemea Haji. Ni mwanangu kweli, lakini siwezi kumsemea Haji.
Lakini endapo akija ndani ya Simba, mko tayari kumpokea?
Siwezi kumsemea Haji. Siwezi kumsemea Haji. Haji atazungumza mwenyewe.
Atazungumza mwenyewe.
Yes, yuko hai, atazungumza mwenyewe.
Lakini mnampenda wana Simba.
Nasema siwezi kuzungumza chochote, no comments kwa kifupi. Haji atazungumza mwenyewe.
Bwana mama, shukrani.
Asante.
Asante.
Tunaingiza wasanii wengine.
Tutasikia ujio wa Dogorama.
Leo juu ya Dogorama Kiduli, leo kakaao, kaka wa bendi unamjua? Alichoki Kingunge atakuwepo pale. Huyo ndo kaka wa bendi wa Twanga Pepeta, amepachikwa jina na wanamuziki. Kaka wa bendi pia atakuwepo.
Vipi siri ya wanamuziki kurejea nyumbani? Wanazurura wanarudi.
Hapana, nyumbani kwao. Twanga, wanamuziki wa Twanga mimi nimewalea kivizuri kabisa, kiustaarabu kabisa, kwamba ukichoka, ukiona unaweza kwenda kutoka nje ya Twanga Pepeta unatoka, ukitaka kurudi unarudi. Tunakukaribisha tu, ndio sisi kazi yetu kutoa burudani. Hatunaga nyingi nyingi hayo. Ukichoka toka, ukitaka kurudi rudi. Ndio siri ya Twanga Pepeta.
Kaka wa bendi amerudi, lakini rais sasa ni Charles Baba ambaye amelelewa na kaka wa bendi.
Yes.
Itakuwaje kwenye bendi?
Kaka wa bendi sana kuwepo pale kama mshauri. Kaka wa bendi cha nani Alichoki anakuaga siku zote kama mshauri wa bendi, au akichoka anaingia, anatoka, akitaka kucheza akatazwi. Kaka wa bendi akatazwi.
Bendi zinazaliwa zinakufa. Twanga Pepeta sugu ipo, kisima cha burudani. Akina nyenye cheche ina nipe tupe siri.
Umoja. Umoja. Umoja na malezi. Malezi bora ambayo nimeweka mimi ya ASHA Baraka ndio yanayofanya Twanga Pepeta endelee kuwepo. Mimi na malezi bora. Mimi ni mama, mimi sio mkurugenzi wala mimi sio mmiliki. Mimi ni mama. Kwa hiyo wale nitaendelea kuwalea. Nitaendelea kuwalea wasanii, na ndio maana wananiita mlezi wa wana. Mimi hawaniiti mkurugenzi wala hawaniiti cheo chochote, wananiita mlezi wa wana.
Kwa nataka kutuambia mlezi, njaa ikiwashika watu wanarudi kwa mama.
Wanakuja hata wakichoka huko maisha anakuja nyumbani. Mimi nikipika maharage wanakula, nikipika muhogo wanakula. Ndio Kazi ya mama, mama ndo kazi yake. Mama, unamwona Mama Samia anavyolea nchi, nchi imesimama, nchi imetulia. Hiyo yote kwa sababu rais ni mwanamke na ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Dr. Suluhu Hassan, ambaye naye kafanikisha hii shughuli inakwenda vizuri. Tumeenda naye sambamba.
Kwa nchi hii ma Iron Lady wako wawili tu, Samia na ASHA Baraka.
Hapana, Iron Lady ni mmoja tu. Samia Suluhu Hassan Doctor. Mimi ni Iron Lady kwenye burudani.
Kwenye burudani.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Sawa, Asha.